Condester Michael Sichalwe atafuatiwa na Mheshimiwa Sylvia Francis Sigula. Mheshimiwa Patrobas Katambi ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipatia nafasi. Nianze kabisa kwanza kwa kumpongeza Mheshimiwa Waziri pamoja na jopo lake. Tunaamini kwamba hatuna mashaka na weledi wenu, ndio maana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amewaamini. Mheshimiwa Spika, leo nitaongelea mambo mawili katika bidhaa za makundi mawili tu, bidhaa ambazo zinaingizwa ndani ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, tumekuwa na kasumba ambayo imekuwa sio nzuri sana inapokuja kwenye kuingiza bidhaa nchini. Kila kitu kwa asilimia kubwa tunaingiza. Mheshimiwa Spika, mimi nikawaza itafika hatua inaweza kuta mpaka ikafika wakati tutaingiza mpaka dhambi. Mheshimiwa Spika, kwanza cha kwanza nitaongelea mambo mawili. Jambo la kwanza nitamani kuongelea kuhusiana na mradi wa chumvi. Watu wa wabunge wenzangu wameongea vizuri kuhusiana na chumvi, wamefafanua vizuri sana. Na mimi tu nimuombe Mheshimiwa Waziri atakapokuwa anahitimisha kwenye hitimisho lake, nilipouliza swali la msingi hapa kuhusiana na kiwanda cha chumvi Itumbula, sikujibiwa vizuri kikamilifu. Tunaamini kiwanda kile cha chumvi hakitawasaidia tu wananchi wa jimbo la Momba kupandisha mapato kwenye halmashauri yetu, lakini pia ni kiwanda ambacho chumvi inayozalishwa pale inaweza kusaidia mikoa yote ya nyanda za juu kusini, na ambapo wabunge wengine wametangulia kusema hapa kwamba tuna uhitaji mkubwa sana wa chumvi. Bidhaa nyingine ambayo nataka kuongelea hapa Mheshimiwa Spika ni uingizwaji wa pombe nchini kwetu. Na katika imani zetu hapa Mheshimiwa Spika, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hatuna dini, lakini wananchi sisi ndio tuna dini. Sasa mimi najiuliza kama wananchi tuna dini na kila mtu kwa imani yake, wako tunaamini pombe ni dhambi na wengine wanaamini pombe ni haramu. Mheshimiwa Spika, kwanza niseme mimi sio mtumiaji wa pombe, lakini sina sababu ya kutokutetea maslahi ya watu ambao wanatumia pombe na kama ziko nchini kwetu zinatumika. Mheshimiwa Spika, mara ya mwisho nilipokuja hapa nikazitetea pombe zetu za kienyeji, sikupewa majibu mazuri na serikali, na Mheshimiwa Simbachawene akaahidi vizuri sana hapa kwamba atalifanyia kazi, na Mheshimiwa Waziri ni huyu huyu na naibu waziri ni huyu. Sasa leo Mheshimiwa Spika, nimekuja na pombe zenye thamani kubwa sana hapa. Nataka Mheshimiwa Waziri aniambie hizi pombe ziko hapa nchini zinafanya nini, na hizi pombe kwa namna zinavyouzwa bei gari. Hapa nimekuja na pombe mpaka ya 270,000. Afu pombe hizi nimeenda kuzinunua kwenye hoteli kubwa hapa Dodoma pale Morena kwa Shabibi, ambapo ninaamini watu ambao wanaenda sehemu ile ni mawaziri wenyewe, makatibu wakuu wa wizara, labda na wabunge wenyewe na wafanyabiashara wakubwa wakubwa ndio wanaenda sehemu ile. Sasa swali, kama serikali haina dini na pombe ni dhambi, hizi pombe zinafanya nini hapa nchini? Smirnoff. Nisaidia kutoa mama. Greenfish, hiyo inaitwa sijui Greenfish, wanywa pombe wanajua. Sijui kuna Hennessy, kuna Jack Daniel, kuna nini hii inaitwa ni Hennessy nyingine. Hii inaitwaje? Inaitwa Gordonson. Haya, naomba hizi za Tanzania. Hizi ndio za kwetu za Tanzania zinazozalishwa hapa K-VANT na Konyagi. Mheshimiwa Spika, swali langu, hizi zote nimenunua kwa Morena kwa Mheshimiwa Shabibi, zinagharimu zaidi ya 500,000 hapa zilipo. Swali najiuliza, hizi pombe zinafanya nini? Tafsiri yake wako watu ambao wanatumia hizi. Nataka niwaulize Watanzania wenzangu walioko huko nje na wabunge walioko huko, ni nani ambaye mtoto wake akienda kufanya kazi kwenye kiwanda cha TBL atakataa? Atasema ni dhambi. Tufanye sasa hivi, awe ni mkurugenzi mkuu wa kiwanda cha TBL wale Tanzania Breweries. Nani atazungumzia mambo maswala ya dhambi hapa? Nataka kujua ni Watanzania wangapi ambao watoto wao wanafanya kazi kwenye kiwanda cha Konyagi? Ni Watanzania wangapi ambao watoto wao wanafanya kwenye kiwanda cha K-VANT? Wangapi? Hawapati hiyo mishahara. Sasa mimi najiuliza, kwa nini pombe zetu mfano wa pombe wa gongo zinamwagwa? Vijana wenzangu kule wakimbiza mwenge kule Mtwara walimwaga pombe za Watanzania wapika gongo. Kwa nini tunadharau ubunifu wa Watanzania? Kwa nini tunadharau mawazo ambayo Watanzania? Sasa mimi najiuliza, kwani viwanda maana yake nini? Viwanda si vinaanza na wazo? Mtu akipata wazo, si ndio atengeneze bidhaa kwa hali ya kawaida? Au China wanaotuletea makorokoro feki humu nchini kwetu wanafanyaje? China Kila mtu, hata mtoto wa miaka 10 wana kiwanda chao, wanatengeneza maproduct mabovu, ndio wanatuletea huku kwenye nchi zetu. Sasa sisi kama yuko Mtanzania ambaye anaweza akapata wazo la kutengeneza gongo mpaka watu wakalewa, jamani, si Mtanzania huyu alipaswa apewe sapoti? Sasa nyie ubunifu ambao mnautaka, mnataka ubunifu upi? Mheshimiwa Spika, angalia pombe hizi zote ambazo unaziona. Nikaenda siku moja Mheshimiwa Waziri Bashe akiwa anaongea huko kwenye viwanda vyake vya miwa huko, anapongeza namna ambavyo wanazalisha sukari. Akawa anasema namna ambavyo wanazalisha molasses wanauza kwenye nchi za nje ambazo wao ndio wanatuzalishia majini, wanatuletea sisi tunakunywa. Yaani molasses inatengenezwa kwetu, alafu wanasafirisha kwenda nje, sisi tunarudi tukaanza kunywa pombe. Imani zetu sisi zinasema pombe ni dhambi. Sasa hii dhambi inafanya nini hapa nchini kwetu?
Taarifa, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, taarifa.
Kiwanda cha Mtibwa mwaka huu wa fedha
Mheshimiwa Condester.
walizalisha molasses tani 713.
Mheshimiwa Condester.
Muda hautoshi.
Subiri kidogo, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Aida Khenani.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Napenda kumpa taarifa mzungumzaji kwamba pamoja na uzuri wa hizo chupa, hiyo bidhaa aliyoweka mezani, hata watumiaji wengi hawajui imetengenezwa na vitu gani. Lakini hiyo aina ya pombe inayotengenezwa Tanzania inafahamika kwamba material yake yanatoka shambani na yanatoka wapi. Kwa hiyo ni swala la serikali kuongeza kuwapa motisha wanaotengeneza. Asante Mheshimiwa Spika.
Napokea taarifa ya Mheshimiwa Aida. Yeye Mheshimiwa Aida wapiga kura wake ni
Mheshimiwa Sichalwe, subiri kidogo. Inabidi uitwe ndio uanze kuzungumza. Mheshimiwa Sichalwe, unapokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, napokea na wewe kule Ilolo, Mafiati, kule Mabatini unawapiga kura wengi ambao mimi nawafahamu na ninawajua wanatengeneza pombe za kienyeji. Kwa mimi na wewe tunawapiga kura ambao wanatengeneza pombe za kienyeji. Bahati mbaya inawezekana hawatengenezi gongo, lakini Kimpumu, Kindi, Komoni, Isute, zote hizo ni pombe za kienyeji. Sasa Mheshimiwa Spika, mimi najiuliza tunapohubiri ubunifu, ubunifu upi ambao sisi kwenye nchi yetu tunahubiri ubunifu? Kuna wachangiaji wamepita hapa, aliongea Mheshimiwa Tauhida Gallos jana akasema kuna vijana wa Kitanzania ambao wanaweza kutengeneza system ambayo mtu akiwa mbali ikaweza kuzima umeme nyumbani kwake. Najiuliza, hivi vijana hao wa Kitanzania waweze kutumia akili yote hiyo kuja na mambo ya
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
waweze kuja na utaalamu wote huo, washindwe kutenganisha kati ya methano na ethano kwenye gongo? Maanake ambacho kinazuiliwa hapa kwenye matumizi ya gongo eti ni methano ambayo si tulitegemea. Mheshimiwa Spika, nimeenda mimi zaidi, nimewasiliana na profesa wa
Haya, ngoja anzia hapo hapo kwenye kuwasiliana, utaanzia hapo. Mheshimiwa Agnes Hokororo.
Asante Mheshimiwa Spika, nataka kumpa mzungumzaji taarifa kwamba wakati wakulima wa korosho wanalalamikia bei ndogo ya korosho ghafi, matunda ya korosho kwa maana ya mabibo yana uwezo wa kutengeneza pombe bora tena yenye virutubisho, lakini huo ubunifu haujatumika kuifanya hilo bibo litengeneze pombe bora ambayo itatumika na Watanzania.
Mheshimiwa Sichalwe, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, napokea Mheshimiwa Spika, na nimewasiliana na profesa wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Najiuliza, kwenye nchi yetu kuna chuo kinachoaminika kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam? Profesa Kesi pamoja na wataalamu wenzake maprofesa wengine huku, sijui Profesa Muhinzi, Profesa Athumani, wanasema wameshafanya utafiti kwenye swala la gongo na pombe zingine za kienyeji. Hakuna madhara makubwa ya kiafya. Serikali inachokikatalia kwenye gongo ni methano iliyoko kwenye gongo, lakini wanasema iko mitambo ambayo wala sio shida kutenganisha methano na ethano kwenye gongo ili iweze kufaa.
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa.
Sasa kama watu wanasema eti gongo yetu sisi ina matatizo kwa sababu haijatenganishwa, kwa Jack Daniel anakunywa nani? Jack Daniel kwenye nchi anakunywa nani? Tumezikuta pale Molena. Mwananchi wa kawaida mwenye kipato anachoishi 2500 anaenda Molena pale, manake wanakunywa matajiri wa nchi hii. Sasa yani gongo haifai.
Taarifa.
Watanzania, tabia ya sisi kudharau vitu vya kwetu ndio hiyo sababu tuna import mpaka Zambia. Mheshimiwa Spika, katika mila na desturi za Mwafrika.
Haya, Mheshimiwa Sichalwe, Mheshimiwa Sichalwe, Mheshimiwa Sichalwe, subiri kidogo. Mheshimiwa.
Supermat sanitary pads feel different.